Mara nyingine tena mtazamaji wa TBC1, ninakukaribisha katika kipindi cha Tunatekeleza, kipindi pekee kabisa, kipindi cha serikali kinachokufahamisha ni mambo gani ambayo serikali hii ya awamu ya tano imeyafanyia kazi, inayotarajia kuyafanyia kazi na mipango mbalimbali ambayo inayo ili kuletea maendeleo wewe mwananchi kupitia katika sekta mbalimbali. Mimi ni Edward Kondela ninayokaribisha katika kipindi hiki, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku. Na pia unaweza ukakipata kipindi hiki kupitia Maelezo TV katika mtandao wa YouTube. Kwa siku hii ya leo bado tupo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri, na kwa siku ya leo tuko katika sekta ya nishati. Tutafahamu mengi sekta hii ya nishati katika kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano imefanya nini na inatarajia pia kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wewe mwananchi unapata maendeleo. Karibu sana, na ninaye waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Bwana Kondela, nakushukuru sana Bwana Kondela.
Asante sana.
Asante.
Na kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Waziri ametualika katika kituo cha kupooza na kusambaza umeme kilichopo katika mji wa Makambako. Atatufahamisha kwa kwanza, atatufahamisha kwa nini ametualika hapa kipindi cha Tunatekeleza ili kuweza kufahamu kwa nini amechagua hapa. Mheshimiwa Waziri, unaweza kutufahamisha kabla ya kuendelea na mambo mengine mengi zaidi, kwa nini umetualika katika mji huu wa Makambako hususan katika kituo hiki cha kupooza na kusambaza umeme?
Asante. Bwana Kondela, kwanza nakushukuru sana kupitia TBC1 kunialika kuja kutoa habari kwa Watanzania kuhusu maendeleo ya sekta ya nishati. Sasa kwa nini nimewalika hapa Makambako? Niliwaomba sana mimi kwamba kama nikuzungumza tungekuwa ni vizuri tuwaambie wananchi hali halisi. Kwa hiyo nikaomba tuje tuzungumze site, kwa sababu mambo yanayofanyika haya kwenye masuala ya nishati mingi hayafanyiki ofisini. Na kama ambavyo niliwaomba, jamani, kesi ya ngedere inaamuliwa shambani. Twendeni shambani tukazungumze shambani.
Na ndio tumefika shambani.
Na ndio maana tumekuja shambani.
Labda kwa wale ambao wafahamu kwamba Makambako iko mkoa wa Njombe, kwa wengine ambao labda aidha wamesahau au ambao hawafahamu kabisa.
Sasa sawa Ndio.
Naam, endelea Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo niliwaomba kuja Makambako kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, mradi wa Makambako ni kati ya miradi mikubwa sana ambayo tumetekeleza kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye serikali ya awamu ya tano. Na mradi huu kwa sasa umekamilika. Kwa hiyo nitaka mje muone ninayozungumza kuhusu mradi huu ni kweli hali halisi ndivyo ilivyo. Ndio maana nikawaomba tuje tuzungumzie hapa. Lakini pia niliwaomba tuje tuzungumze hapa kwa sababu tukizungumza hapa miundombinu ambayo imetekelezwa katika awamu ya tano kupitia kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli zitakuwa zinaonekana hapa hapa na si kwa maneno. Ndio maana nitaka tuje kuzungumza hapa. Ndio.
Sasa katika mradi huu ambao unazungumza wa Makambako, ni unaenda mpaka wapi na unatarajia labda kuwanufaisha wananchi katika kiasi gani?
Kwanza kabisa utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2016 mwezi Septemba. Na mradi wa Makambako Songea ni kati ya miradi mikubwa sana inayotekelezwa na serikali ya kusambaza umeme mkubwa katika maeneo ya nchi yetu. Mradi wa Makambako Songea kama ambavyo nimesema umetekelezwa kwa sasa ni mwaka huu wa tatu tangu tumeanza kuutekeleza. Mradi huu una sehemu kubwa tatu. Mradi ya kwanza ni kujenga vituo vitatu vya kufua umeme, ambacho kituo kilichopo cha kwanza ni hapa Makambako, na kituo cha pili kiko Madaba, na kituo cha tatu kiko Songea. Kwa hiyo kazi kubwa katika miradi hii ya kwanza ni kujenga vituo vitatu vya kufua umeme mkubwa wa kilovoti 220. Huu ni umeme mkubwa sana. Mara zote katika nchi yetu tumekuwa tukitumia umeme wa kilovoti 132 ambao tunaushusha kwa kilovoti 33. Lakini huu ni umeme mkubwa wa kilovoti 220. Na kuna vituo vitatu kwamba nieleza ni hapa Makambako, lakini kuna Madaba na Songea. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ya mradi huu ni kujenga miundombinu ya kusafirisha huu umeme unaofuliwa katika vituo hivi vitatu. Huu umeme mkubwa wa kilovoti 220 kutoka maeneo haya ya Njombe kupita Madaba, lakini mpaka Songea kwenye wilaya zote za mikoa hii miwili. Kwa maana yake ni wilaya zote za Ludewa, Songea, Mbinga, lakini na kwenda mpaka Namtumbo pamoja na maeneo mengine Wanging'ombe na mengine. Kwa hiyo hii ni kazi ya pili. Kazi ya tatu ya mradi huu ilikuwa ni kusambaza umeme katika vijiji 122 vya mikoa hii miwili na kuunganisha wateja umeme kutoka katika miundombinu hii 22,700 wakiwa wateja wa awali. Lakini utaendelea kusambaza umeme kwa wananchi zaidi ya 22,700 katika maeneo haya. Hizo ndio kazi kubwa za mradi huu. Mradi huu umegharamiwa na serikali pamoja na serikali ya Sweden, na jumla ya utekelezaji wa mradi huu umegharimu shilingi bilioni 216, ikiwa ni mchango wa serikali pamoja na Sweden. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa mara nyingine kupitia kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa kufadhili mradi huu. Mradi huu uliimbwa sana, Makambako Songea, Makambako Songea. Sasa wimbo umefikia mwisho. Tunaanza sasa kucommission na kuanza kusimamia na kutekeleza rasmi, na utakuwa na manufaa kwa wananchi.
Na lini labda wananchi wanatarajia sasa kuanza kunufaika?
Na kama ambavyo tumetembea leo hapa, mradi huu umekamilika sasa. Wanachofanya ni kukamilisha shughuli za usafi. Kwa hiyo ni matarajio yetu mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeshafungua rasmi. Tunataka tufungue rasmi, na wakati tunaufungua sisi tumejielekeza kuja kufika tarehe 26 mwezi huu tutakuwa tumeshauwasha na wananchi wanatumia umeme kutoka kwenye miradi hii 26 mwezi huu wa Septemba.
Tarehe 26 mwezi wa 9, mwezi wa
Na ndio maana leo nimetembelea mimi mwenyewe nikiwa na naibu waziri wangu, nikiwa na katibu wangu, katibu mkuu, lakini nikiwa na mkuu wa mkoa wa Njombe. Na kwa bahati nzuri tuna mpaka katibu tawala wa mkoa. Ili tunataka sasa baada ya mradi kukamilika, kazi inayofuata ni usimamizi. Nataka naibu wangu asimamie vizuri, katibu mkuu usimamie vizuri, uongozi wa mkoa usimamie vizuri, na wananchi pia wautumie vizuri. Ndio maana tumekuja leo, na ndio maana nilishawishi sana tuzungumze tukiwa hapa. Mradi huu utakuwa na manufaa makubwa, huu wa Makambako Songea. Manufaa ya kwanza ni kutumia umeme mkubwa kwenye shughuli za viwanda katika mikoa ambayo nimeitaja na wilaya zake na kwa wananchi wote. Lakini manufaa ya pili ya mradi huu, utaunganisha wateja wengi sana. Tunaanza na 22,700, lakini mpaka watafika mpaka 40,000 kuunganisha wateja. Na tunaunganisha wateja kwa bei za nafuu za mradi wa REA wa 27,000. Hayo ni manufaa makubwa. Lakini manufaa mengine makubwa ya mradi huu, kabla ya kukamilika kwa mradi huu, wilaya zote za mikoa hii miwili tulikuwa tunaendesha mitambo ya kuwashia umeme wananchi kwa kutumia mafuta mazito. Kwa hiyo kuwasha kwa mtambo huu tutaizima rasmi mitambo iliyokuwa inatumia mafuta mazito. Kwa hiyo tutazima Madaba, tutazima Ludewa, tunazima Mbinga mpaka na Namtumbo na Songea mjini. Na maana yake nini? Mitambo hiyo uendeshaji wake ilikuwa inatugharimu takriban bilioni 9.1 kwa mwaka kwa kununua mafuta na kuendesha mitambo. Sasa tukiizima, maana yake sisi kama shirika la umeme nchini na kwa serikali kwa ujumla tutaokoa jumla ya shilingi bilioni 9.1 kwa mwaka, kwa kila mwaka. Sasa kwa miaka 5 mpaka 10 ijayo tutakuwa tumeokoa kiasi gani cha fedha? Nilitaka nilizungumze hii kwa sababu ya manufaa makubwa. Lakini la pili, nataka kuwakaribisha wananchi wa maeneo ya mikoa hii miwili na wilaya zake na vijiji vyake vyote wautumie sasa huu umeme mkubwa kwa ajili ya kujenga viwanda na kujenga uchumi wa viwanda ambako ndio mwondoko wetu wa serikali ya awamu ya 5.
Asante Dr. Kalemani. Hebu tuangalie, kuna huu mradi mkubwa ambao serikali umekuwa ukiuzungumzia sana, hata Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia sana, huu wa mradi mkubwa wa uzalisha umeme wa Rufiji ambao unategemea kwamba utatoa megawatts zaidi ya 2100, na yenyewe umefikia katika hatua ipi?
Katika mto Rufiji, kwa nini tunakwenda kwenye kuzalisha umeme? Niseme tu ndugu Kondela kwamba hali ya umeme nchini kwa sasa si mbaya sana, inaendelea kuimarika, lakini tunakokwenda hali inaweza ikawa mbaya kama hatujachukua hatua madhubuti kwa sasa ya kuzalisha umeme mwingi wa kutosha unaotabirika na wenye gharama nafuu. Kwa tunaanza kuzalisha umeme mwingine mkubwa kutoka kwenye maporomoko ya mto Rufiji almaarufu Stiegler's Gorge hivi karibuni. Kwa nini tunakwenda huko? Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais vile vile. Make huu ni uamuzi mgumu wa serikali yoyote ile kuuchukua kama haujawa imara na mwelekeo sahihi. Ni mradi wa miaka mingi tangu miaka 1970. Na huu mradi ulikuwa ni muhimu kuanzia huko. Shida ilikuwa ni kufanya maamuzi. Kwa ndio maana nikaanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maamuzi aliyoyafanya. Ni maamuzi ya kizalendo kweli kweli. Na ingekuwa inawezekana kutumia foramu hii nikawaomba Watanzania wote kweli kabisa kwa dhati ya moyo wangu na moyo wa Watanzania wengi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Hilo la kwanza. Lakini kwa nini tunautekeleza sasa? Sasa hivi tuna jumla ya megawati 1568 kwenye gridi ya taifa. Ingawa matumizi yetu kwa sasa, kwa siku ya leo tuna ziada ya megawati 210 leo. Lakini ziada hii inatutosha leo, haitutoshi kwa kesho na tunakokwenda. Kwa hiyo ni budi sasa, hatuna budi kuanza kuzalisha umeme mwingi. Na mkombozi pekee kwa Tanzania ya leo tunaotaka kujenga uchumi wa viwanda pamoja na miradi mingine tunayoitekeleza ni pamoja na mradi wa Rufiji.
Huo mradi wa Rufiji unaweza labda utupatie picha halisi kwa mwananchi.
Mradi huu
Kuna wengine hawafahamu hizi hesabu hizi za megawatts. Mfano ukikamilika, kwa sababu umezungumzia kwamba ni mradi ambao utatoa umeme wa zaidi ya megawatts 2100.
ndio
Kwa Mtanzania wa kawaida anapata picha namna gani katika upatikanaji sasa wa nishati ya umeme endapo kama ukianza kufanya kazi?
sawa kabisa. Kwanza huu mradi utajengwa kwa miaka mitatu. Ni matarajio yetu tutaanza kujenga hivi karibuni. Inshallah Mungu akijalia tunakamilisha taratibu za manunuzi. Inawezekana mpaka kuja kufika mwisho wa mwezi huu utekelezaji utakuwa umeanza rasmi. Tunachofanya sasa ni kukamilisha mazingira wezeshi. Sasa mega 2100 maana yake nini? Hizo mega 2100 zinatoka na maporomoko ya maji. Tutaziingiza kwenye gridi ya taifa na kuzisafirisha kwenye njia kuu za kusafirisha umeme na hivyo kutumika kwa nchi nzima. Kwa hivyo tutaongeza umeme tunaotumia sasa ambao ni megawati 1568, tutaongeza megawati 2100 tena na zaidi kwenye gridi ya taifa, na kwa maana nyingine tutakuwa na megawati zaidi ya 4000 tutakapoanza kufanya kazi na kuziingiza kwenye gridi ya taifa na kuzisambaza kwa wateja wetu wa Tanzania na wote watazitumia. Sasa kwa vile umeme wa maji ni wa uhakika, umeme huu utakuwa sasa ni imara na unatutosha kwa shughuli zinazoendelea, ingawa tutaendelea kuzalisha umeme mwingine katika mienendo mingine, lakini ukiingia kwenye gridi ya taifa unatuimarishia sana upatikanaji wa umeme kwa nchi nzima. Sasa hapo ndio manufaa ya Watanzania. Megawati ni nguvu ya umeme, hauioni kwa macho, lakini ikiingizwa kwenye gridi ndio nguvu inayosukuma umeme uende ukasukume kwenye mitambo ukamfikia mtumiaji. Ndio maana tunasema hizo megawati zikiingia, ambayo ni nguvu ya umeme, itawasaidia sana Watanzania kuwa na umeme ambao kwa kweli hautakatika mara kwa mara kama ambavyo ilikuwa huko nyuma.
Mna kwa upande wa serikali mnatoa wasiwasi namna gani au taarifa namna gani kwa watu ambao wanatumia mto Rufiji kwa shughuli mbalimbali, wengine labda aidha kilimo, uvuvi, ili katika kutekeleza mradi huu kwamba uende kama serikali ambavyo umepanga na pia wananchi hao waweze kunufaika, waendelee kunufaika na mto Rufiji?
Kwa kuwa mradi huu ni mkubwa sana, jambo ambalo tunafanya kabla ya utekelezaji wake, tumefanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwashirikisha wananchi, kuwashirikisha wananchi mahali ambako mradi unajengwa, lakini kuwashirikisha wananchi mahali ambako miundombinu itapita ya kwenda kwenye mradi, kuwashirikisha wananchi kwa ujumla wake, Watanzania wote, manufaa ya mradi huu. Na tumeshaanza. Mradi huu unahitaji maji ya kutosha, unahitaji maji ya kutosha kujaza bwawa lenye mita za ujazo bilioni 35. Sasa tunahitaji maji mengi sana. Kwa hiyo inabidi tuongee na wadau ambako vyanzo vya maji vya kupeleka kwenye mto Rufiji vinatoka. Wizara nzima tumekuwa Njombe kuongea na wananchi wa Njombe, kuongea na wawakilishi wa wananchi wa Njombe, kuongea na viongozi, watunga sheria, wasimamizi wa sheria pamoja na kanuni na desturi, ili sasa tujihakikishie upatikanaji wa maji ya kutosha. Sasa hicho ni kitendo cha ushirikishwaji, lakini tunapofanya hivyo tunataka pia tupate maoni yao juu ya umuhimu wa mradi huu, lakini na sisi kama serikali kuwapa sisi majukumu yetu ni nini na manufaa ya mradi huu kwa wananchi ni nini, ili tunapokwenda basi kwa pamoja manufaa kwa ujumla yaonekane kwa Watanzania wote. Ndio maana tunataka tuwape uelewa zaidi.
Kwa upande wa wananchi, kwa wadau ambao na Mheshimiwa Waziri mlikutana nao, kwa upande wa wananchi, yapi ambayo labda yalikuwa labda yakizungumzwa zaidi na wananchi na mkono kwamba labda ya kuyafanyia kazi pia?
Tunashukuru tulichokiona kwenye mkutano wa jana wa wadau. Moja, kwanza kwamba wanatambua kuna sheria. Wameshauri sana sheria zisikinzane kiasi cha kuathiri utekelezaji wa mradi. Lakini wanashauri sana pia wale wadau ambako vyanzo vya maji vinatoka tuwashirikishe ipasavyo ili nao wawajibike kutunza miundombinu. Jambo ambalo sisi tumelifurahia sana. Lakini jambo lingine wametueleza vizuri kwamba yako mambo ya kisiasa, yako mambo ya kimila, lakini mambo ya shughuli za kibinadamu. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba shughuli za kibinadamu ziendelee, lakini bila kuathiri upatikanaji wa maji ya kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa mto Rufiji.
Haya, tufahamishe kuhusiana na kuna mradi mwingine wa Rusumo ambao pia unategemea kutoa megawatts 80. Na wenyewe vipi?
Asante sana ndugu Kondela. Kwanza, mradi wa Rusumo unatekelezwa katika nchi tatu. Unatekelezwa kwa upande wa Tanzania, Rwanda na Burundi. Ni kweli utazalisha megawati 80 kwa ujumla, lakini kila nchi itapata takriban megawati 27. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka juzi na utakamilika mwakani, mwaka 2019, lakini tutaizindua Februari mwaka 2020. Utakuwa umeshakamilika na miundombinu yote. Sasa mradi huu ni muhimu kwa sababu ukanda wa mkoa wa Kagera, mkoa wa Kagera kwa kiasi kikubwa sasa tunatumia umeme kutoka Uganda, ingawa tumeanza kuunganisha gridi ya taifa, lakini yako maeneo ya wilaya za Ngara na Biharamulo Zilikuwa zinatumia umeme wa mafuta mazito. Hivi sasa tumeunganisha kwenye gridi mwezi uliopita wilaya zote mbili. Matarajio yetu ule mradi ukikamilika tukaunga kwenye gridi ya taifa, ndio utakaotumika kwa kiasi kikubwa kuingiza kwenye gridi ya taifa, lakini pia utasaidia sana kupeleka umeme kwenye mikoa ya Kigoma ya karibu pamoja na mkoa wa Kagera. Kwa huu ni mradi muhimu sana nao. Na kwa kweli kama ambavyo nimesema, mwezi Februari mwaka 2020 utakuwa umeshaanza kufanya kazi na utaunganisha pia vijiji 58 umeme kutoka katika mradi huo, na utajenga njia kuusafirisha umeme huo wa kilovoti 220 kutoka maeneo ya Rusumo kuja mpaka Nyakanazi mpaka maeneo ya Geita, iliyoendelea kutumika pia Geita, na utapeleka pia maeneo ya mkoa wa Kagera. Utaenda kuungana na mradi mwingine wa Kakono unaojengwa katika maeneo ya Kiaka mkoani Kagera mpakani na Uganda.
Mtazamaji, kipindi hewani tunatekeleza na tupo bado katika ngwe ambayo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri. Bila shaka unakumbuka tushia kuzungumza na waheshimiwa mawaziri na wakatufahamisha na mambo mbalimbali ambayo wamefanya katika wizara ambazo wanazisimamia. Na katika safari hii tunazungumza kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, wizara hizi zimefanya nini? Na kwa siku hii ya leo tunaye waziri wa nishati. Bila shaka umemsikia amezungumzia miradi mbalimbali ambayo serikali inatekeleza na bado inaendelea pia kuhakikisha kwamba inafanya kazi ili kupata umeme wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, kuna huu mradi wa usambazaji wa umeme vijijini. Tumekuwa tukikushuhudia katika vyombo mbalimbali vya habari, unapita kwenda kuzindua, na sasa hivi tunasema hii ni awamu ya tatu, mzunguko wa kwanza.
Ndio.
Tuambie ni labda ni vijiji vingapi ambavyo tayari vimeshanufaika, kwa sababu tunakuona maeneo mbalimbali nchini unaenda unazindua.
Kwanza kabisa niseme katika nchi yetu tuna jumla ya vijiji 12,268, vijiji vyote kwa ujumla nchi nzima. Lakini hadi sasa vijiji ambavyo vimeshapata umeme kabla ya mradi huu wa awamu ya tatu vilikuwa vijiji 4768 ambayo ilikuwa imeshafika kwa maana access asilimia 49 vijijini .5 wananchi washaanza kupata umeme. Lakini tangu tumeanza kutekeleza mradi huu sasa wa raundi ya kwanza ya awamu ya tatu, tumeshaunganisha vijiji takriban 818 katika eneo hii kati ya vijiji 5100. Sasa 818 ndani ya miezi hii miwili zaidi. Utekelezaji tumeanza mwaka jana, lakini kuanza shughuli za ujenzi tumeanza mwezi Julai mwaka huu. Yalikuwa ni maandalizi ya mwanzo na uingizaji wa vifaa pamoja na taratibu za kukamilisha survey. Kwa hiyo utekelezaji rasmi na malipo ya LC kwa wakandarasi yamefanyika Julai mwaka huu. Kwa ndani ya miezi hii miwili, huu ni watatu, tumeshaunga vijiji 818. Kwa hiyo tumepunguza, tumeshafika vijiji sasa 5012 kati ya vijiji 12,000. Ni matarajio yetu mradi huu wa REA awamu ya tatu utaunganisha vijiji 5100. Tulikuwa tumebaki na vijiji 7873. Kwa tukiunganisha vijiji 5100 kuja kufika mwezi Juni mwakani, tutakuwa tumebaki na vijiji 2773 kwa nchi nzima, ambavyo navyo tunaanza kupelekea umeme kuanzia Julai mwakani. Kwa ni matarajio yetu kuja kufika Juni mwaka 2021 vijiji vyote 12,268 vitakuwa vimeunganishwa umeme kwa nchi yetu, lakini pamoja na vitongoji vyake.
Hebu tupatie tuseme hisia unakutana nazo katika vijiji mbalimbali ambavyo Mheshimiwa Waziri tumekushuhudia unaenda unazindua. Watu wanapokeaje hii huduma ya umeme kwamba sasa inawafikia majumbani na kwa bei nafuu,
Kwanza niseme tu, iko changamoto ndogo tu kwamba wananchi wana shauku sana na umeme kwa sasa. Kila Mtanzania anataka umeme leo. Kila kijiji kinataka umeme leo, kwa sababu mtu anataka kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza ujenzi wa viwanda, lakini pia Watanzania wamejielekeza kujenga viwanda, na njia pekee ya kujenga kiwanda kwa kiasi kikubwa, injini pekee ni umeme.
hususan kuelekea uchumi wa viwanda, wao wategemea viwanda zaidi.
Kwa kila Mtanzania ana shauku leo. Hiyo ni changamoto unayoiona. Sasa kama kila Mtanzania anataka umeme leo, kila kijiji kinataka umeme leo, kila kitongoji leo, maana yake mimi pamoja na watendaji wangu lazima tukimbie, kwa sababu mahitaji ya wananchi ni makubwa. Sasa lazima sisi spidi ya serikali tuendane na mahitaji sahihi ya wananchi wetu, na sisi ni matarajio yetu kwamba changamoto hiyo tutaifikia, tutaikamilisha kama malengo ambavyo tumeelekezwa. Lengo letu ni kufika mwaka 2000 na walau 2000 na 2020 na 2025 zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa Tanzania wote wao wanatumia nishati ya umeme. Lakini vijiji vyote vile vimeshaunganishwa umeme, ila walau watumie si chini ya asilimia 85 ya utandawazi wa umeme kwa nchi nzima. Na hayo ndio malengo ya serikali yetu.
Vipi kwa Mheshimiwa Waziri, kwa wananchi ambao wanaishi visiwani hawa mnawasaidia namna gani au mnaweka katika makundi yapi?
Kwanza Bwana Kondora, nikushukuru tu kuuliza kuhusiana na visiwa. Tuna jumla ya visiwa 176 kwa nchi nzima. Vijiji ambavyo viko kule, visiwa viko takriban 20, lakini vijiji viko 176 kwenye visiwa. Kwa hiyo kazi yetu ni kupelekea umeme kwenye vijiji vyote vya visiwani. Na mradi wa REA unavyotekelezwa unaenda sambamba na kupeleka umeme kwenye vijiji vya kawaida, lakini pia na kwenye vijiji ambavyo viko visiwani. Hivi leo ninapoongea hapa, wako wakandarasi kule Ukerewe, wako wakandarasi kule Mafia, wako wakandarasi kule Chakazimba, kule Mreba na maeneo mengine. Wanaendelea na kusambaza umeme kwa utaratibu wa umeme vijijini. Kwa hiyo tunapeleka sambamba tunavyopeleka vijiji vya kawaida pamoja na vijiji ambavyo vimetengwa tengefu kwa utaratibu wa umeme jua, sola. Kwa hiyo wakandarasi rasmi tumewapa pesa, wanajenga huko na kuunga wateja kwa utaratibu huu wa umeme vijijini. Lakini inakwenda sambamba na taasisi zote za umma, kwa maana ya hospitali, vituo vya afya, zahanati na mashule yetu. Lakini hata taasisi nyingine, makanisa na misikiti, mpaka kwenye masoko. Tunachotaka nchi yetu kuja kufikia mwaka 2025 iwe ni nchi ya mfano katika masuala ya nishati.
Umetufahamisha matumizi ya umeme jua na vipi vyanzo vingine, mfano makaa ya mawe, upepo. Kulikuwa kuna mradi una mkoani Singida kule sana na uzalishaji wa umeme kwa njia ya upepo. Tufahamishe hizi njia zingine.
Kwanza niwaeleze Watanzania, tunapotekeleza miradi ya kuzalisha umeme wa maji au wa gesi, lengo la Watanzania na mfumo wetu kulingana na mpango wetu wa matumizi sahihi ya rasilimali za nishati ni kutumia kuzalisha umeme mchanganyiko. Tunazalisha umeme kupitia miundombinu mchanganyiko. Tunazalisha umeme wa gesi kama ambavyo tunaendelea kwenye miradi mikubwa ya Kinyerezi na mingine nitahitaja baadaye kidogo. Lakini tutazalisha umeme wa maji kama ambavyo tunakwenda kwenye mradi wa Mto Rufiji, Rusumo na mingine tutahitaja baadaye kidogo. Lakini tutazalisha umeme makaa ya mawe, upepo, sola mpaka joto ardhi. Lakini mpaka katika makaa ya mawe. Niseme tu tuna reserve ya kutosha sana katika nchi yetu. Kama ambavyo tumeeleza kwenye gesi. Gesi tulionayo, ndio maana nasema tutaendelea kuzalisha umeme wa gesi. Kama ambavyo tunasema siku zote ni jumla trilioni 57.5 futi za ujazo tulizo nazo kwa sasa za gesi. Lakini tumetumia 20% tu mpaka sasa. Kwa bado tunaendelea kuitumia gesi kwenye kuzalisha umeme wa gesi. Ndio maana tunataka kuanza kujenga mradi mwingine mkubwa wa megawati 320 wa Somanga Fungu kule Pwani wa megawati 330 wa kuzalisha umeme wa gesi. Lakini tunataka kuzalisha umeme mwingine wa gesi mpya wa Mtwara nao megawati 300. Na hapo hapo Kinyerezi tutaendelea na uzalishaji mpya wa megawati 600 wa Kinyerezi namba 3. Tutagawa katika awamu ya kwanza Kinyerezi namba 3 1 na Kinyerezi namba 3 2 kwa ajili ya kufikia megawati 600. Kwa hiyo matumizi ya gesi bado tunaendelea nayo kwa spidi ile ile ya kuzalisha nishati. Ingawa kwa bahati nzuri kwamba gesi inaweza kutumika pia kwa matumizi mengine. Tutaitumia gesi kusambaza gesi kwenye majumba yetu, na tumeshaanza katika mikoa ya Dar es Salaam, lakini pamoja na Lindi na Mtwara, kwa ajili ya wananchi kutumia gesi majumbani kama kupikia na shughuli za kinyumbani. Itasaidia sana utunzaji wa mazingira, lakini kuokoa matumizi ya fedha kwa wananchi wetu kwa kununua mikaa na kuni, lakini pia inaharibu mazingira. Hiyo ni matumizi ya gesi, tutaendelea nayo, lakini yatatumika kwenye miradi mikubwa kama LNG na miradi mingine ya viwandani na kadhalika. Kwa hiyo matumizi ya gesi sambamba na kuzalisha umeme wa maji tutaendelea kuyatumia pia kuzalisha umeme kadri ambavyo tumejiwekea. Kwa upande wa makaa ya mawe, kama ulivyosema, tuna potential kubwa. Nchi yetu kulingana na tafiti ambazo zimeshafanyika, tuna uwezo wa kuzalisha megawatt kwa sasa hivi zaidi hata 1000. Tuna potential ya makaa ya mawe ya tani bilioni 1.2 tani, na hatujaanza kutumia hata 1% ya makaa ya mawe kuzalisha umeme. Ndio maana tunaanza na mradi mkubwa sasa hivi karibuni wa makaa ya mawe wa megawati 600, ili tuanze kutumia makaa ya mawe kuingiza kwenye gridi ya taifa, ambao pia ni umeme wa hakika. Kwa nao tunakwenda nao sambamba. Utekelezaji utaanza mwezi wa 7 mwakani. Kwa ndani ya miaka miwili na nusu ni matarajio yetu makaa ya mawe tutakuwa tumeanza pia kuingiza kwenye gridi ya taifa. Lakini kadhalika tunaendelea na umeme wa upepo. Hivi sasa tumetangaza rasmi miradi ambayo ilikuwa inasuasua ya umeme wa upepo na sola, ambapo shida kubwa ilikuwa ni majadiliano yasiyofikiwa mwafaka. Tumeamua kufanya mapitio ya bei ya wawekezaji ili sasa tunapotangaza, mwekezaji mwenye uwezo, mwenye nia, akishaona bei yeye inafanya biashara bila kuathiri mahitaji ya wananchi, anaingia moja kwa moja kwenye uzalishaji. Na tumetangaza kuanzia tarehe 15 mwezi huu, wazalishaji wote wenye nia na uwezo kwenye miradi ya upepo pamoja na sola kwa maana ya umeme wa jua waje waanze sasa, ili kusudi situcheleweshe, kwa sababu ni umeme wa gharama nafuu. Kuzalisha megawati moja ya umeme wa sola unahitaji dola bilioni 0.8 milioni, lakini umeme mwingine ni zaidi ya milioni 1 dola za Marekani, ambao ni gharama zaidi.
Ambayo ni gharama zaidi.
Kwa tunataka tujielekeze huko ili kusudi baadaye tuanze kufanya mapitio mazuri ya bei kwa wateja wetu zishuke, kwa sababu gharama za uzalishaji pia zitaanza kushuka kwa kuweka umeme mchanganyiko ukiwemo wa sola kama ambavyo nimesema, upepo pamoja na miundombinu mingine ya umeme wa maji.
Mfano uzalishaji umeme kwa kutumia hii nishati ya joto ardhi, hebu tufafanulie vizuri na yenyewe.
Labda nizungumze pia joto ardhi, pia tumejiwekea utaratibu wa kuanza kuzalisha kuanzia miaka miwili ijayo. Kazi yake kubwa katika ile tunachofanya kwa sasa ni kufanya utafiti. Utafiti wa awali unaonesha kwamba tunaweza tukazalisha megawati mpaka 5,000 za joto ardhi, geothermal. Sasa changamoto ya geothermal ni kwamba lazima ufanye tafiti za kijiokemia, jiolojia pamoja na jiofizikia ili ujiridhishe na mashapo hayo. Tutaanza na megawati 30 kuanzia kutekeleza mwaka ujao pale Mbozi, na baadaye tutapanda mpaka kuanza na megawati 200. Changamoto ya mradi huu kwamba gharama za kuanza kuzalisha, ili uzalishe megawati moja ya umeme wa geothermal utatumia si chini ya dola za Marekani milioni 1.4. Lakini utakapokamilisha mradi utakuwa ni uendeshaji wake ni mwepesi kuliko gharama za kuzalisha. Kwa changamoto ni kuufikia kwenye kuzalisha. Na ndio maana tunasema lazima tujielekeze kwenye geothermal kwa sababu ipo nyingi, inaweza kutufikisha mpaka megawati 5,000. Na kwa sababu tunajipanga kwa kufanya hivyo, tumeshafanya makampuni ya Kijapani, Toshiba pamoja na kampuni yetu tanzu ya TANESCO ambayo TGDC imeanza kufanya majadiliano ya kufanya utafiti na wanaanza shughuli za drilling kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu, ili kusudi tu confirm zaidi megawati ngapi tunaweza kuongeza dhidi ya zile megawati 30 tutakazoanza nazo.
Kuna huu mradi ambao ni mradi mkubwa ambao umekuwa ukitekelezwa pia wa Kinyerezi. Kuna huu Kinyerezi namba 2 hivi sasa ambao unatumia gesi asilia ambao watu wengi wamekuwa wakiuona kwa macho na pia umekuwa ukiripotiwa. Uko katika hatua ipi?
Kwanza nishukuru tu Bwana Kondera kwa kuuliza tena kuhusu Kinyerezi. Kinyerezi kimsingi umekamilika. Kama mtakumbuka Watanzania, mwezi Aprili mwaka huu tarehe 3 Mheshimiwa Rais alikwenda kufungua rasmi. Mradi huu una uwezo wa kutupatia jumla ya megawati 240 na ni mradi unaomilikiwa na serikali kwa 100%. Gharama ya mradi huu mpaka kufikisha mwisho ni dola za Marekani milioni 344. Mpaka sasa umeshakamilika. Kwanza mradi huu ni wa kisasa. Utazalisha megawati 240, lakini pia kwa kutumia combined cycle, kwamba ile mvuke ambayo imekutumia kuzalisha umeme wa mega, unaweza pia kutumia mvuke hiyo kuzalisha megawati nyingine. Ndio maana megawati 240 zinazidi, kwa sababu tunakwenda na utaratibu wa kisasa. Kwa mradi umekamilika na hadi sasa tumeingiza megawati 218 kati ya 240 ambazo zilikuwa zimebaki. Lakini kama ambavyo nimesema, mradi utazidisha megawati 240 kwa sababu ya kutumia ile njia ambayo ni ya kisasa ya kuzungusha mvuke, unachanganya na maji, unazalisha gesi nyingine ambayo inakwenda pia kuzalisha umeme. Sasa kitendo hiki kinatupatia kupata jumla ya megawati zaidi ya 248 kwa ujumla. Kwa hiyo umekamilika, tutamalizia megawati zilizobaki mwisho wa mwezi huu na utakuwa umekamilika kwa 100%. Nipende sana kuwapongeza wananchi wa maeneo ya Tabata karibu na mradi kwa sababu tukupata changamoto kwenye utekelezaji wake. Lakini kama ambavyo nimesema, tutaendelea kuzalisha miradi mingine ya gesi baada ya Kinyerezi 1 kukamilika. Nimehitaji ya Somanga Fungu, nimetaja ya Mtwara, lakini na Kinyerezi 3 ambayo itaanza kuzalisha hivi karibuni. Kwa ni mradi ambao umeshakamilika mpaka sasa.
Umetufahamisha pia kuhusiana na kuunganisha kwa gesi majumbani hasa kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa mikoa mingine utegemee lini?
Kwanza tunachofanya,
Labda tuanze kabla kwenda kwa mikoa mingine, Mheshimiwa Waziri, tuseme mwitikio ama hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika, kwa sababu kuna watu wengine wako katika jiji la Dar es Salaam lakini hawafahamu kwamba mnaunganishaje gesi majumbani. Unaweza ukatufahamisha ili kwanza, alafu ukatuambie pia kuelekea katika mikoa mingine.
sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwanza niseme mradi huu kwetu serikali ni muhimu sana, lakini hata kwa wananchi. Kwanza niseme tuna gesi ya kutosha kwa sasa. Ndio maana tumesema tumeigawanya gesi hiyo hiyo tuzalishie umeme, lakini pia tuitumie kwenye shughuli za majumbani. Kwa hiyo tumeanza kutekeleza mradi huu tangu mwezi Mei mwaka huu katika mkoa hasa niseme jiji la Dar es Salaam na katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Kwa Dar es Salaam hatutafika maeneo yote kwa kuanzia, Tumeanza na kuunganisha wateja wa awali na tumeanza na maeneo rasmi. Tumeanza na maeneo ya Ubungo kwa sababu terminal inatoka pale Ubungo. Kwa tumetoa toleo kidogo kwa ajili ya kupunguza pressure, kwa sababu ile gesi ikienda kwenye pressure kubwa haitatumika majumbani. Tumejenga miundombinu kupunguza pressure na kuielekeza sasa kwa wananchi. Mradi huu utaanza na wateja wasiopungua 1000, wasiopungua wa awali, kwa sababu ni mradi endelevu. Kwa tutaanza na maeneo ya Ubungo, lakini maeneo ya chuo kikuu, maeneo ya Survey, maeneo ya kwenda Mwenge, kwenda mpaka Tabata, Makongo Juu, kwenda mpaka maeneo, kwenda mpaka Tabata kama nilivyosema, lakini mpaka Temeke. Tutapeleka kwenye magereza na taasisi zote za umma. Lakini hiyo ni kwa kuanzia. Maeneo ya Mikocheni tulishaanza kuunganisha wateja. Hivi sasa ninapoongea hapa tuna wateja 92 kule Mikocheni. Tulianza na 70 mwaka jana, tumeongeza wateja hivi sasa karibu 12 kwa pale Mikocheni na maeneo mengine 10 wanafika 92 kwa Dar es Salaam peke yake. Lakini mantiki ya mradi huu ni nini? Kama nilivyosema ni kupunguza matumizi ya mkaa, lakini pia kupunguza matumizi majumbani. Gharama ya mkaa na gharama ya umeme kabla hajapitia bei ni kubwa kwa sasa, wakati bei ya gesi ni rahisi sana. Bei ya gesi ya sasa kwenye miradi hii inapunguzwa la asilimia takriban 40 kutoka kwenye bei ya gesi ya sasa ya kwenye mitungi. Kwa hiyo mwananchi akiwa na mtungi wa kilogramu 15, badala ya kutumia au kuununua kwa shilingi 55,000 atanunua kwa 25,000 na ana uwezo wa kutumia zaidi ya mwezi. Sasa tunafanyaje? Tumejenga mitandao kwa wananchi, wataunganishwa kama wanavyounganisha mabomba ya maji kwenye nyumba. Anafungiwa mita ya gesi kwenye nyumba yake, kwa atakuwa anafungua kama mita. Na nitoe tu kwa kweli taarifa kwa wananchi. Wako wananchi wanaogopa kwamba hii gesi inaripuka. Ilikuwa inaripuka ile gesi ya zamani, lakini hii gesi imechujwa kiasi kwamba inafaa kwa matumizi ya nyumbani, na serikali na wataalamu tunajua kuna matumizi ambayo yanaweza akawa sio sahihi kwa baadhi, kwa hiyo imetengenezwa kiasi cha kutolipuka ovyo ovyo.
Hatari watu wana
Ingawa lazima tutoe tahadhari, kitu chochote kina madhara kwa upande wake kisipotumika vizuri, lakini gesi hii hairipuki, na wananchi kabla hawajafungiwa wanapewa kwanza elimu sahihi ya namna ya matumizi. Sasa tunachofanya kama mkoa, tumeshatoa taarifa awamu kwa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tunaanza na maeneo gani na wananchi wajiunge kwa maeneo ambayo wanahitaji, ili iwe rahisi kuwafikishia miundombinu hiyo wananchi wengi kwa wakati mmoja.
Sasa labda mheshimiwa, na katika mikoa mingine ama bado kwanza mna katika mikoa iliyotajwa kama Dar es Salaam
Baada ya kukamilisha mikoa mitatu na kuanza utekelezaji, tumeanza sasa hivi kufanya survey katika mikoa 11. Tunakamilisha survey, tumeanza mwezi wa 4 mwaka huu kufanya survey, kufanya tafiti katika mikoa 11 ikiwemo mikoa ya jiji la Morogoro, lakini Mwanza, Mbeya, Tanga, Geita, mikoa mingine 11 mpaka Manyara na Arusha. Sasa utekelezaji wake mara baada ya tafiti kukamilika, ambapo itakamilika mwezi Aprili mwakani, ni matarajio survey itaanza kufanyika ya kupitia upya mapitio ya gharama ya uendeshaji wa mradi ule. Kwa hiyo kwenye mwaka wa fedha unaokuja tutaweka kwenye bajeti yetu pia kuanza kutekeleza katika mikoa 11. Lakini kwa sasa tumejielekeza hii mikoa mitatu, tukishamaliza tunaingia kwenye mikoa 11. Lakini matarajio yetu, tumeweka programu ya miaka 30 ijayo, ni kwamba mikoa yote ya nchi yetu ifikiwe na miradi hii ya kupelekewa gesi kwenye majumba, ili gesi itumike kwa Watanzania wote na wala si kwa baadhi ya mikoa.
Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa viwanda, kwa sababu serikali ya awamu ya tano imejikita katika uchumi ambao unategemea zaidi viwanda, tuseme ndio sera kuu. Viwanda mbalimbali tumeona vinaanzishwa, lakini kumekuwa saa ingine na baadhi tuseme si ni malalamiko, saa ingine unakuta watu wanasema kwamba umeme hautoshelezi, umeme unakuwa ni wa gharama zaidi, tungepata umeme ambao unatumia kwa sababu tuna gesi asilia katika kwenye viwanda, kuunganisha tuseme gesi asilia ikatumika katika viwanda kwa ajili ya uzalishaji. Hii na yenyewe likoje?
Ya kwanza, sisi tunahimiza matumizi ya gesi pia kwenye viwanda. Tumetenga jumla ya trilioni 1.2 kwa ajili ya kutumia viwandani ya gesi tulionayo. Sasa tulichofanya sasa hivi sasa kuna viwanda 42 vinavyotumia gesi. Viwanda 42 ni vichache sana, na tunahamasisha viwanda vinavyojengwa navyo vitumie gesi. Changamoto iliyopo ni kutandaza miundombinu. Yako maeneo ambayo hayajafikiwa na miundombinu ya kusambaza gesi. Kwa tunajiwekea muda wa miaka hii mitano kuweka utandazaji wa miundombinu kuwafikia maeneo yenye viwanda vingi. Ingawa si rahisi kumaliza maeneo yote ya viwanda kuwapelekea gesi kwenye kutumia, lakini yale maeneo yenye vipaumbele na hasa ambayo kwa karibu na viwanda au ambako miundombinu ya gesi inapita. Tunataka tuanze na hayo ili baadaye tutaendelea kusogeza mbele. Ndio maana tumemlazimisha Dangote. Tulimtaka mwezi uliopita aanze kutumia gesi kwa sababu ni kweli aliomba na ikaonekana analalamika na hitaji, lakini tukaona tuchukue jukumu la serikali kujenga miundombinu karibu na kiwanda chake ili yeye abaki kazi kuunganisha. Kwa hiyo tumemtaka na tunampongeza, mwezi uliopita amekubali kuanza kuitumia gesi, ameanza kuichukua gesi. Kwa hiyo wadau wengi wataanza kutumia gesi. Sasa Dangote akishaanza kutumia gesi, kuna viwanda vitajengwa karibu na yeye. Kwa tutaunganisha pia wateja wengine kutoka kwa viwanda kama vya Dangote kwenda kwa wateja wengine ambao wako karibu na viwanda kama hivi. Lakini mwezi uliopita tulimtembelea Kamali Steel pale Bagamoyo kwa eneo la EPZ. Tumeomba pia wadau, wafanyabiashara wenye viwanda maeneo ya EPZ nao tuwatambue, ili nao tumeshapeleka miundombinu mpaka Wazo Hill. Wazo Hill wanatumia gesi. Kwa tunataka tumpelekee na yeye Kamali Steel pamoja na wafanyabiashara wenye viwanda karibu na EPZ nao waanze kutumia gesi. Ni matarajio yetu kuja kufika mwakani mwezi Julai tutakuwa tumeshajua wateja wangapi wanatumia, na ikiwezekana baadhi tuwe tumeshaanza kuwaunganishia gesi ili gesi hii isambae kwenye matumizi ya viwanda.
Mheshimiwa Waziri, tuangalie sasa Dodoma, kwa sababu sasa hivi tuseme kauli ilitolewa na Mheshimiwa Rais kwamba sasa rasmi shughuli za kiserikali zihamie Dodoma. Tumeona wizara zote zipo kule, Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari yupo, makamu wa rais tayari ameshafika pia. Mji wa Dodoma ama jiji la Dodoma limekuwa na mahitaji makubwa ya umeme bila shaka. Mmejipangaje?
Bwana Kondera, nashukuru sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutangaza Dodoma kuwa jiji na makao makuu ya nchi. Kabla ya hapo kiumeme tulikuwa na uwezo wa megawati 48 wakati huo. Lakini kabla hapo tulikuwa na mashine ya mafuta inaitwa Zuzu. Sasa mwaka juzi tulipokamilisha mradi mkubwa wa kilovoti 400 kutoka Iringa, Dodoma, Singida hadi Shinyanga, tulizima hiyo mtambo wa kufua mafuta pale Zuzu. Kwa sasa tunatumia umeme wa gridi kwa Dodoma. Lakini tulikuwa kama nilivyosema, tulikuwa na mitambo miwili yenye jumla ya megawati 48. Ingawa mahitaji ya sasa kwa wananchi wa Dodoma pamoja na maendeleo yanayokuwa ni megawati 20 tu. Kwa bado tuna ziada ya megawati 28 kwa Dodoma. Lakini sisi hatujatosheka, hatujalizika. Tunajua Dodoma inakuwa kwa kasi. Tumeanza utekelezaji wa miradi mpya miwili. Mradi wa kwanza ni kufanya upanuzi wa kituo cha kufua umeme cha Zuzu ili kifua umeme kutoka megawati 48 mpaka megawati 200 ifikapo Desemba mwakani. Na utekelezaji wa mradi huu tumeshaanza, tumekamilisha stade na wakandarasi wataanza kazi rasmi mwezi ujao. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kutakuwa na mashine zitakazoweza kufua umeme mpaka megawati 200 kwa Dodoma peke yake. Lakini huo ni mradi wa kwanza kwa Dodoma. Mradi wa pili ni kuimarisha miundombinu ya kusafirisha umeme. Tutajenga vituo viwili vidogo vya kufua umeme. Kila kituo kitakuwa na uwezo wa kufua umeme wa megawati 72. Moja Msarato, cha pili Kikombo. Na vyote hivyo vitakuwa na miundombinu za kusafirisha umeme kwa chini, kushusha kutoka kilovoti 400, kilovoti 220 mpaka kilovoti 132. Huo ni mradi wa pili kwa Dodoma. Lakini mradi wa tatu kwa Dodoma ni kufanya ukarabati na kufunga upya transformer mpya 75 zilizopo sasa ambazo zimekuwa kuukuu na kuongeza nyingine 75 mpya zaidi. Kwa Dodoma peke yake takuwa na takriban transformer mpya 150.
Hii inatarajiwa lini kutekelezwa?
Hii inatarajiwa kuja kufika mwezi Desemba mwakani. Ni mradi wa miaka miwili na kwa sababu utekelezaji wake umeshaanza. Lakini kazi nyingine ndogo kwa mkoa wa Dodoma ni kuhakikisha kwamba wananchi wote katika mkoa wa Dodoma wanaunganishwa umeme. Ndio maana kimpango wa mikakati ya REA umeme vijijini, vijiji vyote vya mkoa wa Dodoma vitakuwa vimeshapelekewa umeme ifikapo Juni mwakani, kwa sababu vilikuwa ni vichache na tumevipa vipaumbele kwa sababu ya jiji, na viwanda na maofisi mengi yatajengwa. Kwa ni matarajio yetu makuzi ya mji wa Dodoma kama jiji na makao makuu, sisi kiumeme tungependa sana tutangulie, na tumejipanga vizuri kutangulia mahitaji. Ndio maana ninasema hivi sasa tuna megawati 28 za ziada, lakini bado tunajenga nyingine hata kabla hatujafikiwa na mahitaji ya juu, ili kuhakikisha kwamba Dodoma inapata umeme wa uhakika masaa yote.
Na kwa sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sasa ni mikoa mingapi ambayo ipo katika inatumia umeme wa grid na mingapi ambayo bado na mipango yenu pia kama wizara?
Kwanza ndugu Kondera, ni kushukuru, nimpongeze Mheshimiwa Rais. Tangu Mheshimiwa Rais ameanza kuwa madarakani, huu ni mwaka wa pili na nusu, tunaelekea watatu, tumeunganisha mikoa takriban mitano kwenye gridi ya taifa ambayo haikuwemo kwenye gridi ya taifa.
Mkoa kama nilivyosema, tumekamilisha mradi mkubwa wa kutoka Iringa, Dodoma, Singida mpaka Shinyanga, na hapo inaunganisha mpaka mikoa yote ya kanda ya Ziwa, kilovoti 400. Huu ni mradi mkubwa sana, tumeutekeleza ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu. Lakini tumeunganisha Mtwara na Lindi. Mtwara na Lindi ilikuwa zaidi ya miaka 40 haijawahi kusikia neno gridi ya taifa kwenye umeme. Lakini nafurahi kusema tangu mwezi Mei mwaka huu tumeunganisha Lindi na Mtwara kwenye gridi ya taifa, ambako kwa sasa kwa Mtwara na Lindi kama utasikia umeme unakatika ni kwa sababu ya hitilafu rasmi, lakini labda kuna matengenezo rasmi na wananchi wanaarifiwa. Lakini tumefanikiwa pia kupunguza mzigo katika mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera tunanunua umeme kutoka Uganda takriban megawati 18. Kwa tumeanza kupunguza. Tumeunganisha Biharamulo kwenye gridi ya taifa miezi miwili iliyopita, tumeunganisha Ngara kwenye gridi ya taifa miezi miwili iliyopita, na wiki tatu zilizopita tumeunganisha Muleba. Kwa tunabakiza na wilaya nyingine 4 za mkoa wa Kagera. Kwa hiyo mahitaji sasa ya kutegemea umeme wa kutoka Uganda yanapungua katika mkoa wa Kagera. Ni matarajio yetu kuja kufika mwaka 2020 mradi utakapokamilika kama nilivyosema wa Rusumo na mradi mwingine wa Kakono wa megawati 87 tunaanza kutekeleza mwezi Machi mwakani. Utakapokamilika tutaanza na sisi wananchi wa maeneo ya jirani, mikoa ya mkoa kwa maana nchi ya Uganda, kuwezekana kuwauzia umeme na wao badala ya kuendelea kununua kutoka Uganda. Kwa hiyo karibu maeneo yote tumeunganisha na gridi ya taifa. Na kama nilivyosema, kupitia mradi huu kimsingi, kwa sababu umekamilika, tutaunganisha pia kwenye gridi ya taifa mkoa mzima wa Njombe na mkoa mzima wa Songea, kwa maana wilaya zote za Njombe na wilaya zote za mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe mtatumia sasa umeme wa gridi ya taifa. Kwa tutaachana na mafuta mazito. Sasa tutabakiza eneo moja tu kuunganisha na gridi ya taifa kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga, Mpanda, Kigoma hadi Nyakanazi, ambapo kimsingi nao tumeamua kuumega. Tunaanza kutoa umeme sasa kutoka Tabora ili tuwawashie wananchi wa Kigoma kuwapelekea gridi ya taifa ya 132. Ikiwezekana baada ya mwaka ujao kukamilika kwa Kigoma tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo tutabaki na portion ya kusini kidogo mwa upande wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, nikurudishe nyuma kidogo wakati tunakamilisha kabisa mazungumzo yetu. Mwezi Oktoba mwaka 2017 kuna wataalam kutoka Uganda walikuja hapa nchini kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wataalamu hapa Tanzania. Na kikubwa ilichokuwa nafanya pia ni kufanya utafiti wa mafuta katika bonde la Eyasi Wembere pamoja na Ziwa Tanganyika. Mpaka sasa imefikia hatua ipi?
Ni kweli kwanza majadiliano yalianza mwezi Julai mwaka jana na baadaye mwezi wa 10 wakaja. Mwezi wa 10 walipokuja wenzetu wa Uganda wamegundua mafuta kutoka Hoima. Wao wamegundua mafuta takriban mapipa bilioni 6.5. Kwa na sisi kwa sababu dalili zipo za mafuta na kwa sababu palipo na gesi kuna dalili za mafuta, tukaomba na sisi tutake advantage, tunufaike na ushirikiano kati ya bomba la Hoima kuja Tanga na sisi tupate mafuta haraka. Kwa hiyo tuliwaomba kupitia waheshimiwa marais wetu, walikaa wakatuelekeza tukutane. Kwa mwezi wa Oktoba tulianza utekelezaji rasmi. Timu rasmi iliundwa, ilikuja Oktoba, wataalamu wa Uganda walikuja kukutana na wataalamu wetu na kazi rasmi ilianza kufanya ukamilishaji wa utafiti. Maeneo waliokuwa wanafanya utafiti ni Eyasi Wembere, Manonga mpaka ukanda wa Tanga. Na niseme tu kwa wananchi wa Tanzania, kazi rasmi ilianza. Kazi inayoendelea kwa sasa ni kufanya utafiti wa kukamilisha utafiti wa jiofizikia, jiokemia pamoja na masuala ya kitaaluma ya kisayansi, ambayo kimsingi kuna kitu kinaitwa data, yani takwimu za kijiolojia inaitwa 2D. 2D zinakusaidia sasa kufanya seismic data, kufanya analysis zaidi, utafiti zaidi, kujiridhisha kweli palipo na gesi pana mafuta, na kama kuna mafuta, kuna mafuta kiasi gani. Ni kazi ambayo inaendelea. Kwa mwaka wa fedha tumetenga bilioni 2 shilingi za Tanzania kukamilisha taratibu hizo. Kwa ni matarajio yetu tumejiwekea kuja kufika mwezi wa 7 mwakani, kabla tujaanza mwaka wa fedha ujao, taratibu za utafiti zitakuwa zimekamilika na kazi sasa kwa ajili ya kuweka wataalamu ya kuchimba, kama tutagundua mafuta, kuanza kuchimba mafuta, kama tutagundua, kama itakuwa ni gesi, ni kuanza kuichimba gesi kuanzia mwezi Agosti mwakani. Kwa hiyo ni kwamba tunakwenda vizuri. Kinachofanyika kwa sababu sasa hivi ni mambo ya kisayansi, si rahisi wananchi kuona kinachofanyika. Lakini maeneo ya Manonga wameshafanya utafiti umbali wa kilomita 150 na kazi inaendelea. Kwa hiyo natoa taarifa tu kwa Watanzania kwamba tupe ushirikiano kwa wataalamu ambako watapita ili kazi ikamilika. Ni inshallah kwamba huenda na sisi labda baadaye tukagundua mafuta ili tufanye wenzetu kama wanavyofanya Waganda. Tulichofanya advantage ya hili, wakati wa bomba hili la Hoima kuja Tanga, Tunataka na sisi kwa sababu tuna gesi tutumie mfereji huo huo ya bomba ambalo linapakana na hilo hilo ili kuepuka fidia, na sisi tunaanza utaratibu wa kukubaliana na wenzetu Waganda, nao tuwauzie gesi tupate pia na sisi mapato kutokana na gesi tulionayo, wakati tunafanya utaratibu wa kufanya utafiti na uchimbaji wa mafuta.
Na mradi wa Hoima, tuseme mradi wa mafuta, bomba la mafuta, na umeutaja kidogo, hebu tuambie na wenyewe uko katika hatua ipi mpaka hadi sasa?
Mradi huu kwanza, kama ambavyo Watanzania wanaelewa, unatekelezwa na nchi mbili, na sisi kama nchi kimsingi hatuna mafuta. Mafuta ambayo tunategemea yapite kwetu ni yale yanayotoka Uganda, ambayo nimesema wamegundua bilioni 6.5 mapipa kwa upande wa Hoima karibu na mto Albert. Sasa sisi kwa upande wetu ni mahali ambako usafirishaji wao mafuta unapita kwenda nchi za nje. Kwa hiyo kama mnavyojua Watanzania tunafanya taratibu za kukamilisha majadiliano na wajenzi wa mradi. Lakini kazi kubwa sisi kwa upande wetu wa Tanzania tumeshakamilisha kama 80% ya maandalizi ya kuanza kujenga mradi. Wenzetu wa Uganda yako mambo wanaokamilisha nayo, hasa kwenye mambo ya kupata vibali vya ardhi, maana unajua Uganda ardhi haimilikiwi na serikali kama kwetu huku. Kuna machifu, kuna maeneo mengine wanakamilisha taratibu hizo. Ni ishara, ni matumaini yetu hawako mbali kukamilisha. Lakini cha pili, kule mafuta yanakotoka wanafanya majadiliano na wale wazalishaji wa mafuta. Kwa watakapokamilisha tutaanza rasmi ujenzi. Lakini nitoe taarifa, pale Tanga tulishapata eneo, matoleo ya kujenga yale mapipa matano, yale makonteina yatakayobeba lita 200,000 kila moja. Maandalizi yamekamilika, tunasubiri kuanza kujenga. Kwa hiyo ni matarajio yetu, tunachofanya ni kufanya majadiliano na wajenzi, lakini pia kwa ushirikiano na nchi hizi mbili. Wiki iliyopita mawaziri tulikutana Uganda kwa ajili ya kukubaliana utekelezaji uanze lini. Tumekubaliana utekelezaji uanze rasmi kazi ya mwezi Desemba na Januari mwakani, ili sasa ndani ya miaka miwili waheshimiwa marais walituelekeza tusimamie haraka, na sisi tutasimamia kwa nguvu zetu zote ili ukamilike ndani ya miezi miwili, miaka miwili na nusu walau tangu tutakapoanza kuujenga. Kwa mradi unaendelea. Mapema mwakani ni matarajio yetu shughuli za ujenzi zitakuwa zimeanza. Kazi inayofanyika ya pili sasa hivi ni kujenga kempu pamoja na kusafisha eneo la koti pale Isaka ambako ndio itakao inafanyika pale uungaji wa mitambo ya kusukuma mafuta. Hizo kazi zinaendelea. Ni matumaini yetu kama nilivyosema mwanzoni mwa mwaka ujao tutakuwa tumeshaanza rasmi utekelezaji wa mradi huo.
Na Mheshimiwa Waziri, tukamilishe kipindi chetu hiki cha tunatekeleza kwa siku hii ya leo, kwa utupe tathmini yako katika kuelekea miaka mitatu sasa serikali ya awamu ya tano, hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme ikoje nchini?
Kwanza Bwana Kondela, nakushukuru sana kuniomba nitoe tathmini. Ziko tathmini za aina mbili. Tathmini ya jumla ni kwamba hali ya umeme nchini imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Kabla ya miaka mitatu iliyopita na mpaka hivi karibuni umeme ulikuwa unakatika sana, na sisi tulikuwa tunapata majonzi makubwa sana kwa wateja wetu. Lakini sasa nadhani Watanzania wanaona kwa kiasi kikubwa miundombinu imeimarika, umeme haukatiki sana kwa kiasi kikubwa. Yako maeneo ambayo bado tunashughulikia sana, na sisi tumejipanga sana kuendelea kuyashughulikia ili kero hii iendelee kupungua. Hatukatai, haya ni masuala ya mashine. Mashine inaweza ikaripuka, mashine inaweza ikaharibika na Watanzania kukosa umeme. Katika mazingira hayo basi taendelea wananchi kuwaomba radhi, lakini sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba Watanzania hawasumbuki, hawapati kero ya umeme. Hiyo ni tathmini ya kwanza. Lakini tathmini ya pili, tulikuwa hatujawahi kuwa na umeme wa ziada miaka yote kabisa. Lakini hivi sasa nakwambia Bwana Kondela, tuna ziada ya megawati 210 leo ipo, ambapo inahitaji, inasubiri watu kuwaunganisha tu na kuunganisha miundombinu mikubwa. Kwa hiyo hatuna changamoto kubwa kwa sasa, ingawa tunahitaji umeme mwingi tunakokwenda. Kwa hiyo tuna umeme wa kutosha walau kwa sasa, hali ya umeme inaimarika. Lakini jambo lingine ambalo naona tathmini ni kama nilivyosema, tumefanya uunganishaji wa gridi ya taifa maeneo mengi ndani ya muda mfupi. Na hii ni shukurani kubwa sana kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wanaotusimamia. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Na katika hili lazima na mimi niwapongeze shirika letu la umeme nchini, TANESCO. Limekuwa na kero kubwa kwa Tanzania, lakini nataka niseme linaboreka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha hayo. Hayo ni mambo matatu, lakini jambo kubwa ambalo naliona, kulikuwa na shida kubwa sana kwenye shirika letu la TANESCO. TANESCO ilikuwa inategemea ruzuku ya serikali kuendesha shughuli zake. Napenda kusema kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu TANESCO haijapokea ruzuku kutoka serikalini. Tumetaka kuipunguzia mzigo serikali yetu. Sasa inafanya shughuli za uendeshaji wa shughuli zake kutokana na mapato yake ya ndani, na sisi tutaisimamia kuhakikisha haiombiombi serikalini. Hilo ni la kwanza.
Kwa hiyo shirika kutotegemea ruzuku kutoka serikalini ni maendeleo makubwa sana. Tunapunguza mzigo wa Watanzania. Mheshimiwa Rais apange mambo mengine kwa Watanzania, kujenga mashule na mambo mengine, badala ya kuendelea shirika letu kupata pesa za kodi ya Watanzania.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi tupatie siri ni nini?
Lakini katika hilo, kwa nini tumefika hapo? Kwanza nikimalizia, mbali tu na kutopata ruzuku, lakini mapato ya shirika mwaka jana ya TANESCO yamepanda kwa 1%. 1% unaweza kadhani ni hela kidogo. Ni billions of money, zaidi ya bilioni 14 mapato ya shirika. Mwaka huu mapato ya shirika yamepanda kufikia bilioni 2. Kwanza tutegemee ruzuku ya serikali ndani ya miaka miwili tangu Mheshimiwa Rais ameanza kazi hii. Lakini pia shirika sasa linaanza kupata pia mapato ya kwake ya ongezeko ya mapato ya siku zote ya kawaida. Siri ni nini? La kwanza, tulipoingia, mtakuwa mashahidi, mwezi Novemba mwaka jana kulikuwa na mvurugano kidogo. Mitambo yote ilikuwa inazalisha umeme wa maji ilifika mahara ina collapse. Ilifika mahara haiwezi kuzalisha umeme kiwango chake cha juu. Kwa hiyo tulichofanya, tumefanya ukarabati wa mitambo yote ya Kidatu, ya Kihansi, ya Mtera na mingine ili kuhakikisha inazalisha umeme mwingi wa kutosha. Mkakati wa pili ni kuharakisha miradi ya utekelezaji kama Kinyerezi. Kinyerezi umekamilika mwezi mmoja kabla ya muda wake kukamilika. Ilibidi tuongeze juhudi za kusimamia haraka. Na mimi nilipoingia na pamoja na wataalamu wangu tumeshirikiana vizuri sana. Tulikuwa na principle tatu tu. Tunataka miradi itekelezwe kwa spidi, usahihi pamoja na nidhamu. Kwa hiyo imetusaidia, hiyo ni la pili. Lakini la tatu imetusaidia kwa sababu vifaa vyote vinavyoweza kupatikana ndani ya nchi tulisimamisha kuviagiza kutoka nje. Hiyo imepunguza sana matumizi makubwa ya shirika letu. Nguzo zilikuwa zinatoka Afrika Kusini, nyingine zinatoka humu zinazungushwa Afrika Kusini, inaonekana kama zinatoka Afrika Kusini. Hilo tumesimamisha. Nguzo zizalishwe hapa, zinunuliwe zitumike hapa, transformer hapa, mita hapa na nyaya hapa. Hiyo imesaidia sana kuinua mapato ya shirika, lakini imesaidia pia kuharakisha kuunganisha wateja wetu.
Nikushukuru Mheshimiwa Waziri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Na mtazamaji, bila shaka umesikia mengi kutoka kwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani. Amekufahamisha miradi mikubwa ambayo serikali inatekeleza pamoja na miradi mingine midogo midogo, na pia amekufahamisha namna ambavyo serikali inajitahidi kutafuta vyanzo mbalimbali ili kuweza kuzalisha umeme wa kutosha hapa nchini. Mimi ni Edward Kondela, ninashukuru kwa kuweza kutazama kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi pekee kabisa cha serikali, na tupo katika ngwe ya mawaziri, na kwa siku hii ya leo tupo katika mji wa Makambako mkoani Njombe, na tupo katika kituo cha kupoza na kusambaza umeme hapa Makambako, ambapo Mheshimiwa Waziri alitualika ili aone, atuonyeshe sehemu ya miradi ambayo inatekelezwa, na ni mradi mkubwa wa kusambaza umeme kutoka hapa Makambako. Ninakutakia siku njema na endelea kutazama TBC1 na pia kufuatilia kipindi hiki kupitia Maelezo TV katika YouTube. Na asante na endelea kutazama vipindi vingine.